Kocha wa West Ham United huenda akabakia katika klabu hiyo kwa sababu ya mafanikio aliyoyapata katika michuano ya Europa Conference League. Mmiliki mwenza wa timu hiyo David Sullivan anasema mafanikio waliyopata West Ham United katika michuano ya Europa Conference League yanawashawishi kumpa nafasi nyingine David Moyes katika klabu ya West Ham United, kwani mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1980 kupata kikombe.
Toka mwaka 80 to 2000, miaka 20, 2000 to 23, miaka 43 hawajawahi kuonja ladha ya kombe.
Miaka 43. Wewe unasemaje?
David Moyes anakuja kuwapa kwa mara ya kwanza, wanaonja tamu ya kombe.
Anayo yes.
Hawezi kumwacha kirahisi.
Ndio mbaki. Kama kwa mipango ya kumsitishia kibarua, abaki kwanza.
Bwana, hebu kwanza hebu fanya kazi yako
Imani yako imekuponya David Moyes.
kabisa.
Miaka 60. Umeona bwana. Lakini kuna taarifa ambayo imekuwa inamhusu Pep Guardiola. Yeye mwaka jana amesaini mkataba kuendelea kuifundisha Manchester City mpaka mwaka 2025. Lakini kinachozungumzwa hivi sasa ni kwamba Pep Guardiola hatobakia milele katika klabu ya Manchester City, na huenda ukimalizika tu mkataba wake 2025 akasepa.
Okay.
Kwamba inatosha.
Sasa kashamali ngazi ya klabu kishachukua Champions League, she UEFA.
Kila kitu.
Mwisho wa siku utasubiri uondolewe na mikonzi na misingi. Ondoka na heshima yako, katafuta changamoto mpya, tengeneza rekodi nyingine.
Tangu 2016 mpaka mwaka 2023, miaka 7. Vikombe vinajieleza vyenyewe. Champions League ilikuwa inatajwa sana. Wamewekeza hela nyingi, wanatoa miela tu. Mafanikio yeye hawana. Wanaonea tu ligi ya ndani. Kaenda kumpiga Inter pale, kachukua Champions League.
Anakwenda naambia jamani, ananawa mikono.
Sasa hivi wanaendelea wamekuja na maneno mengine. Kikosi chake kizee ndio kimeshaishia hapo hapo.
Maneno ya mkosaji, kikosi kizee.
Maneno ya mkosaji hayo. Kikosi chake kimezeeka. Mwangalie De Bruyne miaka sio karibia 30. Mwangalie Gundogan.
Maneno ya mkosaji.
Lakini wanasahau kuna Erling Haaland miaka 22.
Kijana mdogo tu.
Alvarez yule miaka 23 si 24. Bado hujaangalia kina Gomez wale, wakina Phil Foden.
Wewe unatazama wachezaji wawili tu au mmoja.
Wachezaji wawili tu.
Na wakati mwingine wa Kongo lazima wawepo kwenye timu.
Arsenal wanataka kuanza mazungumzo rasmi na Declan Rice juu ya uhamisho wake wa pauni milioni 90 kutoka West Ham United. Na hiyo yote katika kuendelea kuboresha klabu yao ya Arsenal. Na tukumbuke Arsenal wapo Champions League.
Wanatengeneza timu ya Champions League sasa, sio tena timu ya kucheza EPL peke yake.
Champions League. Kwa hiyo wanataka kuongeza ukubwa wa kikosi. Na baada ya michuano ya kombe la dunia, grafu ya Arsenal ilianza kushuka.
Ilishuka.
Wachezaji wameenda timu ya taifa.
Hivi walitoa wachezaji wengi wale kwenye national team.
Of course, national team walikuwepo wachezaji wa kutosha. Lakini ukiacha
Walikwenda kwenye timu mbalimbali za taifa.
hilo, angalia upana wa kikosi chake, alafu linganisha na yule ambaye alikuwa anakimbiza naye Manchester City.
Au upana walikuwa upana wa Arsenal, kikosi chao finyu. Huwezi kulinganisha na Man City.
Ambaye amechukua treble.
Kachukua treble.
Yaani City kuchukua EPL, FA na ligi ya mabingwa ndio inaonyesha utofauti wake na Arsenal.
Yes, pale ndio tofauti. Hivi naye amepewa jina la saa.
Hapana.
Maana ile treble mwaka 1999 wa jina Sir Alex Ferguson ndo akapewa ile saa.
Sir Alex Ferguson. Muuliza jambo zuri.
Ile
Mtego au
lakini aliyempa ile si alikuwa malkia. Sasa hivi king, yuko mfalme pale.
au mfalme anaangalia kidogo sije kuleta maneno.
Anaangalia, huyu sio Mwingereza huyu. Saa hata tuwezi kutoa saa kwa mtu anatoka nje ya Uingereza.
Lakini heshima, of course, miongoni mwa makocha bora kabisa duniani Pep Guardiola.
Of course Pep ameutendea haki mpira.
Roma wao wanataka kumsajili mshambuliaji wa klabu ya West Ham United Gianluca Scamacca, ambaye kimsingi anaonekana kuendelea katika klabu ya West Ham United ni ngumu, hafiti katika mfumo wa kocha David Moyes, na Moyes huyu ambaye amehakikishiwa maisha ya kuendelea kubaki. Kutoka Sassuolo kwenda West Ham United, majeraha ya hapa na pale, lakini kwa hivi sasa Roma ambao wao wanataka kumsajili Scamacca kwa sababu ya Tammy Abraham ambaye atakuwa nje kwa miezi takriban miwili mpaka minne.
Kwa hiyo Scamacca huenda karejea nchini Italia, na mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Na tukirejea pia katika klabu ya Arsenal, tulikuwa tunazungumza hapa kikosi chao na namna ambavyo wanataka kuendelea kukiboresha. Ni kwamba wapo katika mazungumzo ya kutaka kumsajili beki wa klabu ya Leicester ambao wameshuka daraja, Timothy Castagne. Umeona bwana? Lakini endapo Castagne itakuwa ni ngumu, backup yake au mbadala ni beki wa klabu ya Real Valladolid, Ivan Fresneda.
Okay.
Akikosekana Castagne, basi Ivan Fresneda yeye anatajwa kama mchezaji mwingine ambaye huenda akachukua nafasi ya Castagne. Lakini jana Alex, kama ulifuatilia katika mitandao mbalimbali ya kidigitali, ilikuwa inamuonyesha Claudio Ranieri akilia kimwaga machozi baada ya kuirejesha klabu ya Cagliari, kaipandisha tena Serie A.
Kaipandisha tena Serie A.
Walishuka msimu wa mwaka 2021-22, wamekaa msimu mmoja, wamerejea tena katika Serie A, na ni klabu yake ya maisha, ni moja kati ya klabu ambayo amekwishawahi kuhudumu miaka ya nyuma, miaka 71. Cagliari wanarejea katika Serie A. Wao Genoa pamoja na Frosinone mabingwa wa Serie B wamepanda kwenda Serie A.
Wamepanda.
Na mechi ya kuamua nani anashuka daraja kwa kuungana na timu ambazo zimeshuka, Sampdoria pamoja na Salernitana, ilikuwa jana inapigwa mchezo baina ya Spezia dhidi ya Hellas Verona, na Hellas Verona wanafunga Spezia magoli 3-1. Sasa inaturudisha katika mjadala tuliofanya siku ya Ijumaa. Serie A jana walikuwa wanatafuta timu ya tatu kushuka daraja.
Okay.
Lakini wanatafuta vipi? Ni kwamba zile timu ambazo zimeshuka, ukiacha mbili, maana zinashuka tatu katika msimamo wa timu 20, anayeshika nafasi ya 18 na 17 wanapambana, mmoja abaki, mmoja ashuke.
Mmoja anakwenda na maji, mmoja anakwenda na maji. Sio abaki akacheze na huku au huku, mmoja abaki, mmoja ashuke. Ili ile maana ya timu tatu kushuka ibaki pale pale, na maana ya timu tatu kupanda ibaki pale pale.
Maana timu tatu kushuka ibakie pale pale. Hata wao Serie B kwa maana ya mechi ya Bari, Makekali alijana waliwafunga Bari, aggregate ya ujumla magoli 2-1. Bari pamoja na Cagliari wanapambana kuungana na Genoa na Frosinone kupanda. Kwa hiyo inapigwa mechi home and away.
Nafasi ni yenu nyinyi wenyewe wa daraja ya chini.
Nyinyi wenyewe
Waneni mmoja abaki, mmoja apande.
inaleta msisimko, inaleta hisia, hamasa, na pia thamani ya ligi na daraja husika.
Of course. Yenyewe. Lakini Mashujaa kupitia kwa meja wao Abdul Tika anasema wao wanamsubiri kati ya Mbeya City na KMC, yoyote ajaye liwalo na liwe, wao ni mapigo na mwendo.
Wamejipanga tafsiri yake.